Platnumz amemwaga machozi ya furaha, jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi na wengi wao wameweza kufunguka vingi na kusema ya kwamba Diamond Platnumz ana machozi ya furaha kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea katika maisha yake, kwa sababu haamini kabisa kama kweli leo hii bibi Zuchu ameweza kumsamehe na kila kitu kimeweza kwenda kuwa sawa, jambo ambalo watu wengi walikuwa wanatamani sana kuweza kuliona kwa muda mrefu, na leo hii tumeweza kuona namna ambavyo mambo yalivyo na kila mtu anatamani sana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, maana kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katika maisha na wengi wao walitamani sana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, maana kuna mambo mengi ambayo kila mtu aliamini ya kwamba hakutokuwa na changamoto aina yoyote, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto, ila tunaamini katika kila linalotokea Mungu ndiye ambaye atakayeweza kusimama na kila mmoja, kwa sababu kuna vingi ambavyo vipo na kila mtu anaamini ya kwamba hakuna kitakachoweza kushindikana katika huu ulimwengu, ni swala la muda, na tunaamini katika haya yote yanayotokea Mungu pekee ndiye ambaye atakayeweza kusimama imara na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa sawa. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, kama ambavyo unavyozidi kuona kila mtu anatamani kuweza kuona furaha ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ikidumu kwa muda mrefu, kwa sababu ndio tegemeo lao na kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwani kuna mengi ambayo yameweza kutokea na wengi wao walitamani sana kuweza kusawazisha pale ambapo walipoweza kukosea, na leo hii tumeweza kuona namna ambavyo mambo yalivyo na kila kitu kimeweza kukaa katika mstari ulioweza kunyooka, na wengi wao wakasema wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, maana kuna vingi ambavyo vimeweza kutokea na kila mtu anatamani sana kuweza kusawazisha hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, maana imeshakuwa kazi ngumu kwa haya ambayo yanayoendelea kwa wakati huu.